Kiini hasa kisababisha chonja? Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanembe na panga.
Jua kali. Hii ni sekta isiyo rasmi nchini Kenya ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wasusi, wajasiriamali wadogo na wengi wao hufanya biashara kando kando ya njia kwenye vibanda. Idadi ya wafanyabiashara wadogo wadogo nchini ni milioni 7.5 ambao wanachangia asilimia 40 ya uzalishaji nchini, yani GDP, ambayo ni shilingi trilioni 1.9. Kwa kila nafasi 10 za kazi zinazobuniwa kila mwaka, 8 zipo kwenye sekta ya biashara ndogo ndogo. Sekta ya jua kali ni sekta ambayo haifai kupewa jicho la upofu katika nafasi hii adimu ya Kenya kujiuza. Kinyume na taswira iliyo kichwani mwa wengi kuhusu sekta ya jua kali ni kwamba hii kazi ni ya wale tu walio na misuli na nguvu, bila ya kujua kuwa kuna wafanyabiashara walio na ulemavu na wao hujikimu na kujikakamua ili kupata mapato yao, kwani hii sekta ndiyo kitega uchumi chao. Dickson Olo mwenye umri wa miaka 52 ambaye ni mzaliwa wa Busia alijiunga na sekta ya jua kali mwaka 1985 baada ya kuguria jiji la Nairobi. Sura iliyotamauka, kwani ana ulemavu wa mguu wa kulia unaomvuta nyuma pasi na kuwa na ujuzi wa kutosha. Ugonjwa huu ulianza kama maumivu ya kawaida kabla ya mambo kuchukua taswira mpya baada ya yeye kutembelea hospitali ya Mathari na kuarifiwa kuenda hospitali kuu ya Kenyatta. Katika hospitali kuu ya Kenyatta mambo yalikuwa tofauti kabisa mno, kwani gharama matibabu yalikuwa juu mno na hangeweza kugharimu kutokana na maisha yake ya mkono kwa mdomo. Hapa ndipo ikambidi Olo afunge safari na kwenda hospitali ya St Mary's eneo la Lang'ata hapa jijini Nairobi kwa matibabu ya mguu. Madaktari walimpasulia mbarika na kumweleza kuwa
Huko pia wakanichunguza, wakanikagua, wakapata ni there is a growth growing. Sasa hapo pia walikuwa nataka pesa mingi, wakaniambia nirudi Kenyatta. Sasa kurudi Kenyatta, wakaniambia iko kitu ingine na nini hapo, wanataka pesa kidogo 20,000. Nikamwambia pesa.
Katika pilikapilika zetu tunapatana na Edward Ambonya mwenye umri wa miaka 44, mzaliwa wa kaunti ya Homa Bay, ambaye ni mwekezaji katika sekta ya jua kali. Ambonya alizaliwa katika familia ya watoto wa 7, lakini peke yake ndiye alipata msiba wa kuzaliwa akiwa na ulemavu wa mguu wa kushoto.
Zamani tulikuwa tunaona mtu kama amezaliwa na ulemavu hakuwa anapewa opportunity sana ya kusoma, na wazazi walikuwa wanaona kama huyo mtu ni kama hakuna kitu anasaidia naye familia.
Ambonya aliweza kusoma hadi kidato cha pili kabla ya kuacha shule kutokana na mushkili wa karo ya shule. Hapo ndipo alipoamua kufungua ukurasa mpya wa maisha yake na kujiunga na sekta ya jua kali katika eneo la Kisumu.
Nikaenda pande ya Kisumu, ndio nilienda nikajifunza kazi ya jua kali ya kutengeneza sanduku na vitu hizi zingine mingi ya mabati. Sasa kutoka wakati hiyo nimefanya hii kazi na hiyo kazi imenisaidia.
Mwaka 1992 alifunga safari na kuja Nairobi, hususan katika eneo la Kamukunji ili kujiunga na sekta ya jua kali. Ambonya amewasaidia na kuwapa ujuzi vijana wengi ili waweze kujikimu maishani na kuepuka majanga kama vile wizi, madawa ya kulevya, kurandaranda mtaani miongoni mwa matatizo mengine.
Hata mimi nimejaribu kusaidia wale watu ambaye walikuwa wanahitaji usaidizi, kama wale walikuwa wanapita hapa wakikuja kurogota hizi ma offcuts ya mabati tunakata.
Mwingine ni Gilbert Odere, mfanyabiashara wa jua kali Kamukunji na mwenyekiti wa zamani wa sekta jua kali ambaye amefanya kazi hii kwa takriban miaka 20.
Hapa kwa muda mrefu, about 20 years. We started here Kamukunji Jua Kali when we are 370 people. Now we are more than 6,000 members. We have trained more than 20 children through this sector Kamukunji Jua Kali.
Odere ni mzee anayetabasamu sana licha ya changamoto anazopitia maishani, ikiwemo kuwapoteza watoto wake wawili kwenye barabara kuu ya Mombasa.
Shapigwa rivet hapo na nyorosha round, naweka bottom, naweka mguu. Kazi inaendelea mbele.
Ni mzee anayetoa shukrani kwa serikali ya mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kwa kuwapa uwanja wa jua kali, na hadi sasa hawatozi ushuru wowote kwa kufanya biashara hapo, ima wao tu waendelee kutoa mafunzo kwa vijana bila malipo.
Field was given by the government, by our Excellency the former President Moi. We don't pay anything here because we are training children for free. We don't charge them. This is why we are living, we are working on a free one, a free land, which we are given by the government. We don't pay.
Lakini sekta ni ya wale majasiri na walio na maono makubwa, kwani mtumia juani hulia kivulini. Ni kazi ambayo ina changamoto chungu nzima, sio tu kwa vilema bali pia kwa wafanyabiashara kwa jumla, kwani hii kazi inahitaji mwendo wa kasi, kwani hii sekta ina ushindani mkubwa unaotokana na bidhaa zinazoletwa nchini kutoka nchi za nje.
Tulipoanza kazi tulikuwa na shida ya kupata material, market pia tukapata shida, na watu wengi kama huwezi fanya kazi peke yako, mpaka utrain mtu ajue kazi ndiye akusaidie kazi.
First of all, we don't have a proper place for working. Secondly, after finishing our goods, we don't have proper markets.
Wengine nimenunua hii material huko. Unajua kama mtu ambaye ako na mguu yote vizuri, ako na sehemu yote ya mwili mzuri, anaweka kwa mgongo, anafanya nini? Anakuja. Lakini mimi mpaka nitafute mtu ambaye atanisaidia kuleta, na huyo mtu mpaka nimlipe.
Ombi lao kwa serikali ni kuwa
Naomba usaidizi na kiwanja tuongezewe nguvu kufanya kazi bila kusumbuliwa.
If at all they can get us a place somewhere where we can work freely, we can be a little bit fair.
Sasa kama serikali inaweza kujaribu kuexpand ama kuitengeneza iwe njia nyingine ambayo inaweza accommodate hii watu yote, inaweza kuwa mzuri.
Nikiripotia makala ya wikendi, mimi ni Fowz Mohamed.